Biashara ya utumwa ni miongoni mwa historia chungu zilizolikumba bara la Afrika. Ni historia inayoeleza namna watu kutoka mashariki ya mbali na mashariki ya kati walivyokuja kuvamia majumbani kwetu na kupokonya watu wetu wenye nguvu kwa lengo la kuwauza kama bidhaa na kujilimbikizia faida. Tembe la Livingstone ni eneo la kihistoria la kitaifa karibu na kijiji cha Kwihara kilichopo wilaya ya Tabora mjini katika mkoa wa Tabora. Historia inaonyesha kuwa hapo zamani kwenye karne ya 17 eneo la Kwihara katika himaya ya Unyanyembe lilikuwa makazi ya wafanyabiashara wa Kiarabu. Walilipata eneo hili kama zawadi ya urafiki kati yao na Fundikira aliyekuwa mtoto wa Mtemi Mswetu ambaye alifanya nao sana biashara katika pwani ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa Waarabu waliopata eneo katika kijiji cha Kwihara ni Saidi Salum Mohamed almaarufu kwa jina la Moyomba Zelele, aliyekuwa mfanyabiashara mashuhuri katika ukanda huu wa Magharibi na Afrika ya Kati. Ilipofika mwaka 1857, Bwana Saidi aliamua kujenga tembe hili kubwa na kulifanya kama kituo chake cha biashara na kuvutia watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Bwana Saidi Salum ama Moyomba Zelele alikuwa mfanyabiashara mwenye nguvu katika himaya ya Unyanyembe ambaye alijihusisha zaidi na biashara ya utumwa. Alikusanya watumwa kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wa Kiarabu, aliwalisha na kuwasafirisha kuelekea Bagamoyo. Historia inaonyesha watumwa walilazimika kutembea kwa takribani siku 45, sawa na mwezi mmoja na nusu, uliojaa maumivu, vipigo na hofu, huku akibebeshwa mizigo ya chumvi kutoka Uvinza, pembe za ndovu na nta. Tembe hii kubwa ilijengwa kwa kutumia udongo na miti pekee, kuanzia kwenye paa lake hadi chini, huku milango yake ikinakshiwa kwa michoro mbalimbali iliyotambulisha jamii ya watu walioishi humo. Miongoni mwa michoro iliyochongwa kwenye milango hii ni minyororo, ikiashiria wazi kuwa mwenye mji huu alijihusisha na biashara ya utumwa. Ndani ya tembe hii kulikuwa na chumba maalum kilichotumika kuwatunzia watumwa. Chumba hiki kilikuwa na matundu machache yaliyoruhusu hewa kuingia na kutoka, lakini matundu hayo madogo yalishindwa kuruhusu miale ya jua kuingia katika chumba hicho na kusababisha watumwa hao kukaa gizani muda wote waliokuwa wanakaa hapa. Katika biashara hii hapakuwa na haki za binadamu wala kijinsia, kwani watumwa wote bila kujali jinsia walirundikwa kwenye chumba hiki na muda pekee walioweza kutoka ni muda wa chakula. Kwa bahati nzuri, Biashara hii ilihitaji zaidi watu wenye nguvu walionawiri, hivyo Bwana Saidi kupitia mpishi wake mashuhuri Bwana Isa walihakikisha watumwa wanakula na kushiba ili wauzike kwa bei nzuri. Mpishi Isa alipata upendeleo mkubwa kutoka kwa Saidi Salum kutokana na kipaji chake cha kupika chakula kizuri sana. Licha ya kuwa Mbantu aliyemilikiwa kama mtumwa, Bwana Salum alimpa heshima kubwa hata kumpatia chumba chake maalum kama mpishi mkuu wa tembe hiyo.
Chumba hichi kilikuwa kinatumika na mpishi wa huyo Mwarabu ambaye alikuwa anaitwa Bwana Isa, naye alipewa chumba kikubwa sana kwa sababu huyu mtumishi alikuwa anaheshimika sana kwa Mwarabu, lakini asili ya huyu mtumishi naye alikuwa ni mtumwa. Sasa kwa nini Mwarabu alikuwa anamheshimu sana? Ni kwa sababu Mwarabu hapa yeye alikuwa hana familia. Kwa hiyo huyu Isa ndio alikuwa kama mpishi wake, lakini vile vile Isa alikuwa anawajibika kuwapikia chakula watumwa wenzake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu muhimu sana na ndio maana naye alimpa sehemu kubwa, ni kama chumba na varanda kwa ajili ya kuishi.
Bwana Salum hakujua lugha za wazawa wala wageni, hivyo muda mwingi katika biashara zake alimtumia Bwana Saidi Mubarak Bombay kama mkalimani wake. Cha ajabu ni kuwa Bombay alikuwa Myao kutoka Tunduru, hakuwahi kujifunza wala kwenda shule, lakini hakuna lugha iliyomshinda. Aliweza kuwa mkalimani wa lugha zote na hivyo kumfanya kuwa mtu wa karibu sana na Bwana Saidi Salum, hata kumpa chumba maalum ndani ya tembe hiyo. Wakati watumwa na watumishi wakikaa vyumba vya nje, Bwana Saidi Salum mwenyewe alikaa ndani pamoja na askari wake. Familia yake haikuishi hapa, kwani hapa ilikuwa ni sehemu ya biashara zaidi. Kufikia mwaka 1871, Dr. Livingstone, mishonari na daktari wa Uskochi ambaye alichunguza sehemu kubwa ya mambo ya ndani ya Afrika, aliwasili Kwihara kwenye himaya ya Unyanyembe. Kwa vile Dr. Livingstone alikuwa mashuhuri na kusifika kama msafiri na mchunguzi wa kimataifa, Bwana Saidi Salum alimkaribisha kwenye tembe yake kwa lengo la kujifunza mengi kutoka kwake kutokana na shughuli zake za uchunguzi na safari nyingi alizofanya Afrika. Licha ya Dr. David Livingstone kuwa mchunguzi, daktari huyu pia alikuwa ni mishonari aliyekuwa na lengo la kutangaza Ukristo na kutangaza ustaarabu wa Kizungu. Kazi ya umishonari katika mji huu haikuwa rahisi, kwani Waarabu walishakita mizizi ya Uislamu na Wabantu wenyewe waliishi kwa hofu kubwa kutokana na mateso ya biashara ya utumwa waliokuwa wakitendewa. Hali hii ilimkosesha raha Dr. Livingstone na kusababisha uhusiano wake na Saidi Salum kuingia dosari. Ukakasi uliongezeka zaidi baada ya Dr. Livingstone kuanza harakati za kuokoa watumwa na kuanza michakato ya kupinga biashara ya utumwa. Hebu uvuta picha, umemkaribisha mtu kwako, halafu yeye anageuka kuwa adui yako. Simulizi zinaeleza Dr. Livingstone aliambatana na walinzi wengi kiasi kwamba Saidi, baba mwenye nyumba, alilazimika kuondoka na kuelekea Sumbawanga kuendelea na biashara zake kwa amani. Dr. Livingstone aliendelea na shughuli zake za uchunguzi na kusafiri mpaka Ujiji. Dr. Livingstone alijikita sana katika shughuli zake Afrika kiasi cha kupoteza mawasiliano na ndugu zake wa Ulaya kwa takribani miaka 3, hali iliyosababisha wazungu Kutuma wavumbuzi wengine kumtafuta kama yupo hai au la. Mwaka 1871 tarehe 23 Juni, Henry Morton Stanley na John William Shaw waliwasili katika tembe hii baada ya kupata taarifa kuwa aliishi hapa. Kwa bahati mbaya, kutokana na njia duni za usafiri enzi hizo, wakati wanafika Dr. Livingstone alikwisha ondoka kuelekea Ujiji kufanya uchunguzi wake kwenye ziwa Tanganyika.
Huu ni mchoro wa msafara ambao unamwonyesha Henry Stanley Morton akiwa nao mzungu mwingine John William Shaw wakati wanakuja huku Tabora kuja kumtafuta Dr. David Livingstone. Na hapa Tabora Stanley akiwa na John William Shaw waliwasili mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1871.
Hakupita muda mrefu, John William Shaw akaugua malaria na kulazimika kubaki kwenye tembe na kumwacha Morton Stanley kwenda Ujiji peke yake. Maumivu ya malaria yalikuwa machungu sana kwa John Shaw hata kusababisha kujipiga risasi ambayo ilipasua fuvu lake na kujikita kwenye kuta za tembe hii. Baada ya tukio hilo, majirani waliwasili na kumzika katika eneo lililopo karibu na tembe hiyo. Baada ya kupata taarifa ya kifo cha Shaw na kwamba amezikwa kipagani, Henry Morton Stanley ambaye alikwisha kutana na Dr. Livingstone walilazimika kuanza safari ya kurejea Kwihara Januari mwaka 1872 na kuwasili tarehe 18 Februari mwaka huo huo ili kumfanyia ndugu yao ibada ya mazishi ya Kikristo.
Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo huyo mzungu John William Shaw ambaye baada ya kuugua na ugonjwa wa malaria na baada ya kukata tamaa ya kuishi aliamua aegemea hapa kwenye ukuta na kujipiga risasi. Kwa hiyo wenyeji ambao walikuwa wanaishi hapa miaka hiyo walisikia mshindo wa risasi, na walivyoingia humu ndani walikuta maiti ya mzungu tayari ameshafariki. Kwa hiyo ndio wakaichukua wakaenda wakaizika kando kando hili jengo kwenye kaburi lake ambalo tumeliona kwenye picha, na hilo kaburi bado tumelihifadhi, lipo mpaka leo kwa sababu ya kuendelea kuhifadhi huu urithi wa kihistoria. Lakini huu ni msalaba ambao uliwekwa kwenye hilo kaburi la huyo mzungu John William Shaw. Lakini kama nilivyosema, tumeondoa msalaba kwenye kaburi lake kwa sababu watu wataka waibe msalaba wakauze mjini huko kama chuma chakavu.
Baada ya msiba, Dr. Livingstone na Morton waliendelea kuishi kwenye tembe na kuendeleza shughuli zao za uchunguzi za umishonari, ambapo baada ya muda mchache Henry Morton Stanley alitakiwa kurudi Ulaya kupeleka mrejesho wa kile alichotumwa. Dr. Livingstone aliendelea kubaki Unyanyembe na kuandika kitabu kilichofahamika kama Unyanyembe Journal, kilichotoa taarifa za mji wa Unyanyembe na kuhamasisha wazungu kuleta ustaarabu wao na kutawala Wabantu walioishi Unyanyembe. Kufikia tarehe 25 Agosti 1872 alirudi Kigoma, kisha Kalambo na hatimaye Zambia, ambapo alifariki tarehe 10 Mei 1873 baada ya kuugua ugonjwa wa kuhara damu. Baada ya kufariki, vijana wake Chuma na Susi walizika moyo na masalia ya ndani na kisha kukausha mwili wake na kuusafirisha kwa siku 285 kuelekea Bagamoyo, ambapo mwili wake ulilazwa kwenye kanisa la Holy Ghost Fathers kisha kupelekwa Zanzibar.
Mwili wa Dr. Livingstone ulihifadhiwa Zanzibar mpaka ulivyofika msimu wa upepo wa monsoon, ambapo ulisafirishwa kwa jahazi kuelekea Ulaya na kuzikwa rasmi tarehe 18 Aprili 1874. Miaka 100 baadaye tangu ujenzi wa tembe mwaka 1957, Sir Edward Twining aliyekuwa gavana wa Uingereza Tanganyika alilifungua tembe hili rasmi kama sehemu ya historia. Kwa sasa tembe la Dr. Livingstone ni kivutio kikubwa cha utalii mkoani Tabora kinachosimamiwa vyema na Mamlaka ya Huduma za Misitu Tanzania TFS. Ukiwa hapa unaweza kuona nywele za Livingstone, nyaraka zake, hati za watumwa aliyofanikiwa kuwakomboa, zana zilizotumika enzi za utumwa na vielelezo vingi vinavyobeba historia ya Unyanyembe. Ukiwa Tabora, usisite kufika Kwihara na kutembelea tembe la Livingstone, jengo kongwe lililobeba historia ya zaidi ya karne.